Ozo, najua mwandishi, sitaki kukukatisha. Unfortunately enough, lazima kuna swali utaniuliza kwamba like mmeweka mtiti wote na wakati timu yenyewe ni TMA. Unfortunately enough, this match in any circumstances tulikuwa tunaihitaji, lazima tupate ushindi, na unajua ni mechi ya mtoano. Kwa malengo tuliyoyaweka Young Africans ni kwamba tunachukua kila kikombe. Hakuna cha Muungano, hakuna sijui nini, hakuna Ndondo Cup, sisi tunaibeba, tunaitaka. We want it in any ways. We should collect the trophy. So I'm happy we have get 1 point. Hata tungefunga magoli 5 still it couldn't change anything. Tusingeongezewa pale kwenye scoreboard kwamba walifunga magoli 5. What we needed is 3 points. To acquire 3 points ili tuweze kupita kwenye mechi nyingine. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans siku hii ya leo walitarajia kuona ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo. Kipi kimewa surprise?
Hakuna kilicho tu surprise. And unfortunately if we could not, do not get results ndo kingenishangaza. But tumepata matokeo. Sasa utaniuliza nini ambacho mimi nitakuelezea kwamba hatujapata matokeo ya sina cha kukuelezea zaidi ya kwamba Young Africans we are in another level. Huwezi kutulinganisha na ambao wametolewa huko nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo. I will just keep them quiet watu. Labda ungeniuliza kwa nini Sure Boy leo hajacheza ni ndo ninge labda tungepata compromise and suggestion. Kwa nini Edmund John leo nimemwona amepona majeraha and he was in the substitution hajacheza, ningekuona labda this, sometimes your question matters. Lakini hujaniuliza, ni maswali ambayo najiuliza, so I can't answer myself. Yeah.
Unajiuliza mwenyewe.
Tuyache.
So ni mipango ya mwalimu.
Ehe. Ni mipango ya mwalimu. Yeah, any question, any suggestion, any compromise waandishi.
Unadhani TMA siku hii ya leo walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Mimi nikwambie walikuwa ni wamekuja kwa respect kubwa, wametuheshimu. That's why umeona tumekuja kupata goli kipindi cha pili na golikipa wao. Mimi nashangaa kwa nini hivi man of the match waga zinaendaje? Yaani mje mnisaidie kuwauliza hata NBC hivi ndo wanatoa man of the match. Hivi inakuwa kuwaje yani? Mimi in short, mimi ni Yanga, but I think aliyestahili kupata ile man of the match naona ni goalkeeper wa TMA. Amefanya kazi nzuri sana, amefanya saves nzuri sana. So mimi naona alistahili ile kuwa man of the match. Sijui waga wanaangalia categories gani, maana unaweza kaingia mchezaji kipindi cha pili na ukashangaa amefunga goli amekuwa man of the match. Mimi nataka niwaulize kuna kigezo gani they do conclude so that to make someone to be a man of the match, while in other kwenye mechi za Afrika, I mean like outside, waga ni watu ambao wana vote for somebody to be a man of the match. Sielewi hii ya Tanzania inaendeshwaje, but anyway it's as what happened. Nimefurahi Max kuwa man of the match and unfortunately ndo aliyefunga goli, kwa hiyo kongole kwake, yeah.
Prince Dube anaingia katika kipindi cha pili siku hii ya leo.
Na anafanya touches, yani hapo ungeongezea anafanya touches ya kwanza, yani ameingia na kufanya touch ya kwanza, yani nusu alimanusura iwe goli ile. Kwa hiyo ametoka majeraha, but hope tutegemee kitu kizuri kutoka kwa Prince Dube. Tutegemee Prince Dube atawaka yani vilivyo vilivyo yani. Na tunaenda mechi Muungano. Ni mechi na nini, tuna mechi na Mbeya City. Kwa hiyo tutegemee atatupa vitu vizuri, so sweet. Wanasema love is sweet oh, but when Yanga enter, it's more sweet mwanangu. Au mnasemaje hapo?
Lina kikosi kinazidi kutengamaa, yani kuleta katika ubora, maana wengi wametoka kwenye majeruhi. Kwa mwenendo huu ambao wachezaji wanakuja nao, unaiona Young Africans wapi katika michuano hii ambayo inaendelea?
Yaani kibongobongo we could be having talking kwamba sasa hivi tuhesabu mechi ngapi ili tuwe mabingwa, tuhesabu mechi ngapi ili tubebe kombe la CRDB, tuhesabu mechi ngapi ili tuchukue Muungano Cup. Maana hiyo Muungano Cup inapigwa kama siku 3 kama sio 5. Yaani tuhesabu tu siku kwamba Young Africans, kwa sababu tuna kikosi kizuri. We have a Haji squared. Tuna wachezaji ambao yani hata ukimweka benchi fulani still unaona wachezaji wanacheza, they are performing. Mimi Yanga sinaga cha kuiongelea mabaya kwa kweli, kwa sababu yangekuwa ni mabaya ningekuwa nishaongea, I could have already say, but itafanya leo vibaya ni ups and down ambazo lazima zitokee kwenye nanili, kwenye football, kwenye timu kubwa, lakini next time ita show up kwamba sisi ni timu kubwa, hatuwezi kufail always hivyo yani.
Yanga amerejea katika ubora wake.
Ndio imerejea kwenye ubora wake. Mimi sina compromise, ila tu suggestion zangu ni kwamba kuna wachezaji ambao unamuona kabisa ukimweka Sure Boy na Duke Abuya bonge moja la combination, lakini why hachezi?
Kocha alioni.
Yani mimi najiuliza, I wonder, but tumwachie kocha. Umemwona Sure Boy, hata niye waandishi nikiwauliza, amecheza vizuri ile mechi iliyopita, sijui tumecheza na timu gani, lakini leo mimi I expected him timu mechi kama hizi ndo wangempa yeye, lakini iko sababu
Andawila nikimaanisha kwamba sasa hivi kocha goalkeeper anashika nani Masalanga badala ya Misheri kuto kumuona katika hizi mechi mbili mfululizo.
Masalanga. Huenda ana majeraha, huenda ana shida kidogo, that's why unamuona Masalanga sio mbaya, ni mzuri sana.
Ubora unaoona ni mzuri na huenda pia akaendelea kupewa mechi zingine.
Mimi kwa Msheri na Masalanga nitaenda na Masalanga on my opinion. Yeah.
Kesho mnyama Simba anacheza.
Acha liwalo na liwe limkute. Watalii wanaimbaje Alikiba? Watalii vantani bili ya Simba nipewe mimi.
Ah, kesho
Kuachia wewe.
Kesho niachieni lina hiyo.
Mvua ikinyesha mechi hamna.
Yo.
Mvua ikinyesha mechi hamna.
Ah. Mimi nishasema bili ya Simba nipewe mimi. Unfortunately enough, I will be able to deal with it. Mimi si mnajua ni Muhaya. And my voice are speaking. Money is here.
Shukrani sana.